Kampuni ya Wasafi Media imeweza kuandika demand notice ya kumshtaki Diva the Boss kutokana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Kupitia ukurasa wa Instagram wa kwake Diva ameweza kushare ujumbe ambao unasomeka kama ifuatavyo. Anasema, Wasafi wameniandikia demand notice ya kunipeleka mahakamani. Mnadhani naogopa? Just to tell you, mlianza nimemaliza na niko tayari kupambana na ninyi. Mlitumia platform zenu kunichafua kwa target, nimerespond kwa target, acha inyeshe. I have a good lawyer na hela zangu nataka, sina uoga. Anasema sina uoga huo, sina unyonge kambwai, acha iwe mbwai. Hakuishia hapo. Kwenye sehemu ya caption Diva aliandika hivi: yaani mlianza na nimemaliza, mmekimbilia mahakamani. Nilijua sana mchongo wenu, sababu mlianza kutumia vipindi vyetu wenyewe, mlianza kutumia vipindi vyenu wenyewe, mambo yakawa pasu kwa pasu. Jana nilikuwa na lawyer wangu, tulishajipanga, sina uoga. Anasema sina uoga hata, yaani mnibuli nikae kimya wapi, tukutane mahakamani. Akasema hela zangu za mshahara mtanilipa, na uzuri hii kesi iko wazi sana, kila kitu kiko wazi, tutaonyeshana na itakuwa ni funzo to team up against one person ili mshushe brand yake. Kumbe vinauma eh? Akaweka emoji ya kucheka hapo kuonyesha kwamba hajali chochote kile kinachoendelea. Sasa utaweza kuona jinsi ambavyo mambo yamekuwa moto zaidi na jinsi hali halisi inavyoenda ni kwamba hili sakata linazidi kuwa zito zaidi. Kama hii kesi itakuwa ni kweli kwa mujibu wa kile ambacho Diva ameweza kuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, basi tutegemee mambo kuwa mazito zaidi na mgogoro huenda ukaenda beyond na vile ambavyo watu wengi walikuwa wanategemea. Lakini kwa upande wako tuambie comment yako ni ipi kuhusiana na hili. Utadondoka kwenye sehemu ya comment hapo, tuambie kuhusiana na hiki na unasimama upande upi hasa sofa, kwa sababu tumeona mashambulizi yamekuwa ni makubwa zaidi. Bila kusahau kusubscribe kwa sababu kuna mengi zaidi ambayo mimi nitakuwa nakusogezea hapa hapa. Comment yako ikihusika utakomentisha sana, share video ifikie watu wengi zaidi na wapate kutoa comment yao kuhusiana na kile ambacho wanaweza kuwa wamekitazama na kukisikiliza kwenye hii video. Bye bye.